دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى والبلاء.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dua la kwanza, dua la kujikinga na adhabu siku ya kufufuliwa. Amesema Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu mlezi anasema niombeni nikuitikieni. Hakika mwanadamu ni kiumbe dhaifu ambaye hawezi hata kidogo kusimama mwenyewe, kujiendesha au kujihifadhi au kujilinda kwa hali yeyote ile isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Juu ya sababu zote alizonazo za kumiliki, katu hazimuondolei shari na wala madhara yake na wala kumkinga na wala kumhifadhi na shari ile na yale anayoyahofia isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya mwanadamu hupitiwa na hali inayochukiza yenye kuleta misiba, huzuni na machungu mengi ambayo humtatanisha na kumfanya kukata tamaa. Na yote haya ni majaribio kutoka kwa Allah mtukufu ili kutimiza lengo halisi la kuumbwa kwa mwanadamu na kuletwa hapa duniani. Kasema Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Insan aya ya mwanzo na ya pili: Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hakika kilimpitia binadamu kipindi katika zama ambacho kwamba hakuwa kitu kinachotajwa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Hakika sisi tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika, tumfanyie mitihani, kwa hivyo tukamfanya mwenye kusikia mwenye kuona. Pia kasema Allah mtukufu katika surati Al-Mulk aya 2: Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha. Pia kasema Allah mtukufu katika surati Al-Baqara aya 155: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda, na wabashirie wanaosubiri. Kutoka kwa bwana mkubwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Muislamu ataendelea kupata balaa, yani mtihani, katika nafsi yake na mtoto wake na mali yake mpaka akutane na Mola wake hali ya kuwa hana dhambi. Na kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhuma kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika thawabu kubwa ni pamoja na mtihani mkubwa, yani balaa kubwa. Na Allah mtukufu anapowatakia watu kheri basi huwapa mitihani. Atakayeridhika basi hupata radhi za Allah, na atakayechukia atapata ghadhabu zake. Ni muhimu ndugu yangu Muislamu kufahamu kuwa mitihani hii iliyo katika sura ya balaa inaweza kuwa ni kheri kubwa kwa yule iliyomsibu, kwani inaweza kuwa ndiyo sababu ya kuikomoza na kuikuza nafsi yake na kuitoharisha na madhambi yake, na inaweza kuwa sababu ya yule aliyekengeuka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata njia ya sawa. Kasema Allah mtukufu katika surati Sajda aya 21: Walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, na tutawaonjesha adhabu hafifu kabla ya adhabu kubwa, huenda labda watarejea. Pia kasema Allah mtukufu katika surati Ar-Rum aya nambari 41, Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa iliyoyafanya mikono ya watu, ili Allah mtukufu awaonyeshe baadhi ya walioyatenda, huenda wakarejea kwa kutubu. Kutoka kwa Bibi Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha, mama waumini, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akitaka kulala anauweka mkono wake wa kulia chini ya shavu lake, halafu anasema Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, maana yake ewe Mola wangu niepushe na adhabu yako siku utakayowafufua waja wako. Anasema hivyo mara tatu. Ndugu zangu katika imani, kwa haya tuliyoyasikia, namwomba Allah mtukufu atujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama, na insha Allah tutaendelea na dua la pili mpaka tutakapomaliza. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.